Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tafadhala ala ibadihi بالنعام التي لا تحصى وأمرهم بفعل الطاعات ونهاهم عن فعل المنكرات. قال الله تعالى: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدم عبدا يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب الرسول صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta yeye juu ya mgongo wa ardhi kama hini, ndo tumeenda kuizoa sifa nasi tunaitwa ni Waislamu. Wakadhalika nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo mimi na wewe tutaipata hadaf na malengo ambayo kwamba kila anaokanyaga juu ya mgongo wa ardhi ana malengo kama hayo, yani malengo ya fauza wa naja, kufaulu, wakadhalika na yeye kwamba akaingie katika pepo. Ama baada ya hayo, leo hii katika maudhui yetu tutakwenda kulidadavua jibu ambalo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa na yule kijana Muadh bin Jabal. Katika juma mbili zilizopita tulienda tukataka kuingia katika suala lile kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa, lakini muda haukuwa nasi, tukaachia pale. Sasa leo hii mimi na wewe, hebu twende katika kile kijiwe ama twende katika madrasa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahali ambapo kwamba aliyeuliza ni sahaba miongoni mwa masahaba tena wanaojulikana waliokuwa na sifa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likiwataja masahaba saba akiwalimbikizia sifa, mmoja kati ya hao masahaba saba ni Muadh bin Jabal, na ndiye ambaye kwamba ataibeba khutba yetu yote kutoka pale ambapo kwamba anaanza kujibiwa mpaka tufike pale ambapo kwamba Allah inshallah atatujalia. Yaqulu jalla subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anazungumza katika maneno yake matukufu, maneno ambayo kwamba tumeifungulia maudhui yetu muda aliposema inna yawmal fasl kana miqata. Ndugu zangu, inna yawmal fasl, hakika siku ya hukumu, kana miqata, imewekewa wakati maalum, ni siku maalum, nyasaa maalum, muda maalum. Yani si kwamba eti ni toratora tu wakati wowote tu kiama. Hapana, kimewekwa kwa muda maalum na kipo.
Kiko pale mbele yetu, la hila lana, hakuna hila kwamba mimi na wewe tutakipata kitu kama kile. Hakuna hila kwamba mimi na wewe lazima siku kama ile iko mbele yetu na lazima sisi tutapatikana mbele ya siku kama ile. Sasa je, matatizo ambayo kwamba yatakuwepo katika siku kama ile ni yapi? Sasa leo hii tunakwenda kudadavua iwapo mimi ninaozungumza na wewe unaisikiliza, je, tutaipata salama, amani, pengine na pumziko la roho kutokamana na matatizo yatakayotuka siku hiyo? Kwa sababu imepewa sifa ya kwamba inna yaumal fasl kana miqata, hakika siku ya hukumu imewekewa wakati maalum. Lidha, sasa umewahi kaa ukajiuliza kwa nini imewekwa ni siku maalum? Mbona imewekwa ni siku maalum ambapo mimi na wewe kumeza mate ni wakati wowote, kuangalia ni wakati wowote, kulala na kuamka ni vile unavyojisikia, kukaa ni vile unavyotaka, kusimama ni vile unavyotaka. Kefu siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala akaichagulia siku na wakati maalum. Ushawahi kaa ukajiuliza? Na baada ya kujiuliza, ndugu yangu, umejisogeza vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhasa ndani ya hadithi akisema, iqtarabati saa, hakika kiyama ndugu zangu kimefika. Kiyama kimefika, kwa sababu dalaili zote zile ambazo kwamba ulikuwa labda hujaziona zimedhihiri. Dalili zote zile ndogo ndogo zote zimedhihiri. Zile ambazo kwamba zinakuonyesha kwamba mgeni anakuja zote zishadhihiri. Sasa mimi na wewe tumepiga hatua gani? Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhasa na maneno yaliyokuwa mazima tena mazuri, akisema ya kwamba iqtarabatis saa, hakika kiyama kimedhihiri, wala yazdadu nasu ala dunyahum illa hirsa, wala binadamu hawazidi kuiogopa dunia isipokuwa wanapupa kuikimbilia dunia. Leo hii laiti utaniuliza mimi hesabu zangu ziko 2065 labda. Nikikuuliza wewe mwenzangu unapiga hesabu ya 3K. Mwingine anapiga hesabu ataishi miaka, atakwenda mpaka mwaka 3000 huko sijui na 80. Kule kwingine ukimuuliza na je kufa, yeye pia hiyo 3000 hafikiri kama kuna kufa kwake. Hayupo yeye. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kiyama kimedhihiri, wala hawazidi watu kuiacha dunia isipokuwa wanapupa ya kuikimbilia dunia. Wala yazdaduna min Allahi illa buuda, wala hawazidi kupiga hatua kumrudia Mungu wao kutokamana na yale wanayoyatenda, illa buuda, ila kila kuchapo wako mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu ana target ya kuiba mamilioni, basi anapiga mahesabu ya kuiba zililioni. Kama kuna mtu anapiga hesabu ya kuzini, kuna katoto amekaona, basi anapiga hesabu ya kupata mtoto wa zaidi ya yule mtoto alomuona. Yaani unapiga hesabu za kwenda mbele. Kama ni kuasi, basi uweze kufanya jambo kweli, kwa sababu wenyewe wanasema khalifu tu'raf, yani khalifu, zile sheria zimewekwa uwezi kosee ili upate kujulikana. Anatafuta sifa za kujulikana. Na kiyama ndio hide kwa hadithi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala kisha toasa katika maneno ambayo kwamba tumefungulia maudhu akisema kwamba kiyama au hukumu, siku ya hukumu imewekwa na wakati wake maalum, yani ni special. Hiyo siku ni siku muhimu sana. Hiyo siku haina mwenzie. Hiyo siku laiti itazungumzwa, basi kama moyo wako kweli unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakusanya virago vyako vyote, utarudi katika toa kama inavyotakikana toa. Lakini kwamba mimi na wewe roho zetu ndo zile ambazo kwamba tunasema zimechomwa na strung, mimi na wewe hata hatupo. Ya akhi, roho imechomwa na chai bwana, ya akhi. Sasa tutafanyaje? Maasi haya tushazoea ya akhi. Yaani ushazoea maasi. Wewe niambie, moto unazoeleka? Shida inazoeleka ndugu yangu. Mbona unajisahau wakati mwisho mwisho ushafika? Katika hizo dalili ambazo kwamba tulizungumza katika klipu zilizopita ni kwamba vitakuja vifo vingi, watu wanakufa ovyo ovyo, na ni vitu vimedhihiri. Imani watu hawana, watu wanauana, watu wanakatana. Haya limeenda, baraka hakuna. Wewe siku zote unalia pesa hakuna, pesa ni miongoni mwa hizo baraka, hakuna. Ndugu yangu, uko wapi na Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati kila kitu ndo kishasombeka namna ambavyo kwamba kila ukitembea unalani, kila ukitembea unalalamika, unasubiri nini kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala? Unapata uzito gani?
Yauma, siku ambayo kwamba yunfakhu fi suri, litapulizwa baragumu, fatatuna afwaja, nanyi mje makundi makundi. Hina qala sallallahu alaihi wasallam, wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuyazungumza maneno haya, ni Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba inatokamana na Muadh. Muadh akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, akhbirni an hadhihi alaya, ebu nidadavulie, nipe tafsiri, nieleze undani wa hii aya inamaanisha nini. Akaulizwa, aya gani? Ya Rasulullah, nifahamisha nami niweze kuijua aya hii. Angalia Muadh bin Jabal huyu ambaye kwamba anataka tafsiri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anamsifu ni miongoni mwa wale makari bora, wale wasomaji Qur'ani waliokuwa bora. Lakini ndani ya hao Muadh anapatikana na yeye anasema kuna aya inamsumbua, anataka kujua tafsiri. Sasa katika hiyo tafsiri, mimi na wewe tuingie katika klasi yao. Hebu na sisi tujifunze leo. Tujifunze kwa Bwana Mtume, walau si bebe kinyume amekuja anasema anatufunza, hapana. Tuingie katika klasi yao tuone Muadh anaambiwa yepi, ili mimi na wewe tuweze kunasuka kule tuliko, tuweze labda kutaka kukunjua mkeka kumkurubia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu annahu qala, imetokamana hadithi na Muadh bin Jabal, hakika Muadh yeye amesema, qultu li nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi Muadh nilisema kumwambia Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, akhbirni, ebu nipe habari, nitafsirie. Kumbuka tumesema kwamba Muadh alikuwa ni miongoni mwa makari, ukiacha na Ibn Mas'ud, ukiacha na yeye, miongoni mwa hao utampata ndani kuna Muadh bin Jabal, na anasema hii ni aya inamletea wasiwasi, haielewi vizuri, anataka tafsiri. Mimi na wewe si tunapishana nayo siku zote, kwani hatuisomi naba hii tunayoita amma yatasaluna, hatuisomi. Tukiangalia pale ndani imejengeka mnayo hii kauli. Muadh bin Jabal anataka tafsiri. Niambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, lama qala, zama aliposema, yauma, siku ambayo, yunfakhu fi suri, litapulizwa baragumu, itapigwa trumpet kwa wale wazungu, litapigwa parapanda, fataatuna afwaja, alafu nanyi mje makundi makundi. Tuache fikra finyu, mje makundi makundi. Kuna mwingine akaniambia makundi haya 73, ananiuliza haya makundi 73 ama 71? Hapana, makundi hayo 73 tunayozungumza wewe ni adian, na hapa tunazungumza makundi yatakayokuja siku ya Kiyama. Hapa hatuzungumzi sampuli za adian, tunazungumza makundi ya matatizo ya mimi ninayozungumza na wewe unasikiliza, wale ambao kwamba watakusanyika siku ya Kiyama. Sasa waangalie kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamjibu kijana. Kijana anasema nilisema mimi mwenyewe kumwambia Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, akhbirni ana hadhihi alaya ya Rasulullah, ebu nipanami tafsiri ya aya hii, kwani nimesoma kote kote nimepita ya Rasulullah, lakini hapa najiona na kigugu, nakuwa na kigugumizi ya Rasulullah, ebu nataka tafsiri. Mimi na wewe labda ushamfuata shekhe ukataka tafsiri, kumfuata tu labda ukataka tafsiri, shekhe, hii aya nayo wasiwasi, hebu niambie. Ukimfuata labda utamfuata na deal. Nitakwenda mbio mbio kwa sababu kuna matatu tulikuwa tushayazungumza. Fabaka sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na swali hili Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, maskini alilia. Fabaka, alilia mno mpaka ndevu zake zikarowana kutokamana na machozi. Wewe unazini, ukiambiwa kiyama kuna tatizo dhidi ya kuzini, hata una wasiwasi, kwanza unacheka, acha tukakutane huko huko bwana. Unadhulumu, ukiambiwa kudhulumu kuna matatizo siku ya kiyama, unasema acha nitakutana naye huko huko bwana. Wewe ni mrongo, ukiambiwa kudanganya ni makosa, unasema acha tukakutane huko huko. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa hili swali, kabla alijibu anaanza na machozi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analia.
Bwana Mtume rehma na amani zifikie analia. Wewe ushafikiria kiyama ukakaa ukalia? Ulimdhulumu fulani, ukamdanganya fulani, ukamtendea visivyo fulani, ushakumbuka ukalia. Yauma, siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaisifu akisema yauma ni siku tubila sarair, zitamwaika siri zote, yale uliyoyaficha yote yatamwaika mbele ya umma. Wewe huogopi siku kama hii? Huombi sitara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na matatizo ya siku hii? Wewe umefikia wapi imani yako kutokamana na janga hilo? Allah anauliza ndani ya Quran, hal ataka hadithul ghashiya? Je, ushawahi kujia katika fikira zako msiba unaogonga moyo? Msiba huu si msiba kumpoteza baba, mke, mtoto, firstborn, au jirani, au best friend, au mshenga. Hapana. Msiba huu unaozungumzwa hapa ni msiba wa kiyama. Msiba ambao kwamba utakuwa umeyatenda mema mengi lakini kwa ajili ya riaa, alafu yote yakutoroke. Msiba kwamba umemdhulumu fulani fulani fulani, wote wanaletwa. Ni siku ya malipo. Ni siku ambayo kwamba mdomo utakuwa hauna kazi. Ni siku ambayo kwamba hakuna ujanja. Ushakaa ukaikumbuka siku hii? Yauma, siku ambayo tubila sarair, yale uliyoyaficha. Hapa tukiangaliana kila mtu sahabia, wallah. Kila mtu kimwangalia hapa msikitini sasa, kila mtu sahaba. Yani sote wema. Lakini kuna siku inaitwa yauma tubila sarair, siku ya kutoa zile siri zote, na hakuna ambaye kwamba atasababisha zitoke isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunako jicho litazungumza, kunacho mdomo utazungumza yale yote ambayo kwamba umeutuma, kunako sikio litaongea, kunako utupu utaongea, kunako tumbo, kila kilichoingia utaongea. Akili yako namna unavyo wewe unaitwa bashughul, mwenye kupanga mipango yote, kila kitu kitakutolea ushahidi. Hii siku umeikumbuka? Hii siku katika akili yako ishakuja? Na baada ya kuja umesonga vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ama wewe fundi umedhulumu, lakini huoni sababu za kurudi nyuma. Unazini na huoni sababu ya kutubia. Unaiba lakini huoni sababu ya kumrudia Allah. Hal ataka hadithul ghashiya? Wajiulize, unapopewa msiba wa babako wakati baba ni kipenzi, unahisi vipi? Unahisi moyo umedahari, macho yanakukodoka, siku yako imefungika, maisha yamekatika. Je, kiyama itakuwaje? Siku ambayo kwamba yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hata huyo baba atakutoroka, mkeo atakutoroka, best friend atakutoroka, huyo unaomuita hani atakuhepa pia. Hii siku umeikumbuka ndugu yangu? Ndio siku ambayo kwamba Muadh bin Jabal anataka kujua, kwa sababu aya imesema yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Hii ni siku gani? Na hizo afuaja zinazozungumzwa ni Allah ni zipi ya Rasulullah? Naomba nijue. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalia. Lidha taal maiya, na kuomba andamana nami ila madrasati nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka katika madrasa yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanafunzi ni masahaba, na aliyetangulia kuliuliza swali ni Muadh bin Jabal. Twende tukayasikilize mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza na masahaba. Mimi na wewe yetu yawe masikio tutusikilize, kwa sababu washasema Waswahili, jicho la customer halifilisi duka, na wala masikio ya msikilizaji hayafilisi maandishi. Sasa twende yakatubadilishe yale maneno, au twende yakatufanye tuwe wakorofi hasa. Fabaka sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalia. Faqala, kisha akasema, ya Muadh, Muadh wewe, laqad sa'altani an adhim, umeniuliza jambo kubwa. Jambo Waislamu, jambo wewe unakuta ni siku ya Idi au ni siku ya birthday tunaongelea, ama unafikiria tunazungumza siku ya kwanza kukutana na mrembo wako? Hii ni siku ya mwanzo kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna swali langu napenda kuliuliza. Je, swala zako unafikiri zitakutoa haya uweze kusimama mbele ya Allah zikutetee? Kuongea kwa ukweli, ama hilo haya ulilonalo unafikiria itakuwa ndio sababu unaweza kusimama mbele ya Allah ujitetee? Je, ushajipiga msasa vizuri? Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala kila sekta anatutuma. Baada ya kwamba umezifanya toa, kisha akatuita ya ayu alladhina amanu, nyinyi mliamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun, jamani, kisha muangalie nafsi zenu, muzipige tochi nafsi zenu, muziangalie vizuri, fanyeni revision ya matendo yenu, au fanyeni renovation ya hizo swala mnazoziswali, toa mnayoitoa, ongea mnayoiongea, kufikiri mnakofikiria, basi pigeni tochi yote mnayoyafanya. Ukipata kuna dosari, lete upya kwa uzuri. Kwa nini? Kuna yauma tubila sarair, siku ambayo kwamba siri zote zitakuwa wazi. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu asema katika maisha yake yote aliyoishi kuna vitendo viwili akivikumbuka, kimoja hucheka, alafu kimoja ye hulia sana. Akaulizwa ni kipi? Asema kitendo kimoja ambacho kwamba nikikumbuka mimi hulia ni pale ambapo kwamba Qur'ani itamleta mtoto iwaulize wale watoto, bi ayi dhanbin qutilat, mumekufa kwa ajili gani? Kwa hiyo nakumbuka nilimzika binti yangu akiwa mzima, nikicha aibu tu kwamba watoto wa kike hawana kazi tena, wakija kazi yao kulia, wakitumika sana ni kuomba chumvi basi. Wao kazi yao kulia matangani tu. Alafu la pili kuomba chumvi basi, kwa sababu mtoto wa kiume ukimtuma umekosea familia. Akauliza na kefu ambalo kwamba ulikuwa ukilikumbuka unacheka, asema ni ile ambalo kwamba nakumbuka mimi nilikuwa askari gongo, nimesimamishwa kwenye geti niwe askari mkubwa, ninachunga pale ambapo kwamba ninachunga ndani ninamlinda Mungu watende. Nikajiuliza sasa mimi namlinda Mungu, mimi nani ananilinda? Angalia wenzetu. Alafu wakairudia Qur'ani vizuri mpaka akitajwa wajibu ndimi wako utetemeke useme radhiyallahu anhu. We mbona huwezi badilika wewe? Na kuna kuja yauma tubila sarair, siku ambayo kwamba imejawa tele matatizo. Kama hutapatikana katika sekta ya urongo, basi unapatikana katika sekta ya kufitini. Kama utakosekana pale unabugu. Kama utakosekana pale wewe ni msengenyaji. Ukosekana pale unapatikana wewe ni mzinzi. Ukosekana pale jirani yako na wewe hamuongei. Mbona huikumbuki hii siku? Bwana Mtume akalia mno, kisha akamwambia Muadh, wallahi umeniuliza swali kubwa. Kulia kwake Bwana Mtume hakukumridhisha Muadh, akamrudia, ya Rasulullah, Mtume wa Allah, lia unyamaze kisha unipe jibu, kwani nataka kujua. Ni aya tu mdogo, wanufikha fi suri fatatuna afwaja. Hilo neno hilo tu ya Rasulullah, hebu twende nalo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muadh, ewe Muadh, yuhsharuna ummati, watafufuliwa umma wangu siku ya Kiyama, watakuja umma wangu mapote 12. Na nikutoe wasiwasi bila kupiga vanish katika akili yako, ni kundi moja tu ambalo kwamba litatoboa likaingia mbele ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Faqala sallallahu alaihi wasallam, yuhsharuna min quburihim, kundi la mwanzo watatoka katika makaburi yao. Nataka unisikilize vizuri. Kundi la mwanzo likilia baragumu, watatolewa ama watatoka katika makaburi yao. Si kwamba hiyo kwamba ikipiga tu yakipinduliwa makaburi mwanadamu ataanza kusema mwenyewe mala haina nini ya ardhi leo. Ndio ni siku ishaanza shuhudi hapo. Zimepinduliwa, wanaulizana ina nini? Si kwamba hiyo kwamba ardhi itatoa mizigo yake, mizigo ni kina nani? Jibu bakia nalo, usinipe kwa sababu hata sitasahihisha. Yusharuna min quburihim, watatoka katika makaburi yao. Wallahi hawana mwili unaosomeka kwamba ni mwili, wala hawana miguu ya kusomeka kwamba ni miguu. Waniambie wewe, mtu hana mwili wa kusomeka kwamba ana mwili, wala hana mguu wa kusomeka kwamba ana mguu, kitakuwa ni kitu cha vipi hiki? Si kitunga ndugu zangu, kitunga kabisa. Lakini hebu angalia watu hawa. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, Hapo wakitoka watu kama hawa, atanadi mwenye kunadi aliopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Atasema haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba waliishi katika dunia na wakadumu, yudhuna jirana, wakiwaudhi majirani zao. Ndugu zangu, tupo Waislamu, tupo. Kundi la mwanzo wanakuja hali ni mbaya kama hivi, maskini unasengeneka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini jirani yako huongei naye, ukiangaliwa unasijida mpaka uso wote haujulikani, we ni mweupe uko green wala mweusi, uso wote ni sijida, lakini chumvi yako hali jirani, maji yako ni haramu kwa jirani, watoto wako kucheza na jirani wakija ni fimbo tu, bibi yako akiongea na jirani tatizo, wewe mwenyewe kuongea na majirani tatizo. Allah anatuuliza ndani ya Quran, fa aina tadhhabun, wapi mnaelekea? Mnaitwa katika toa na kuonyeshwa yote haya kwamba mkiishi hivi mtakuja hivi siku ya Kiyama. Kisha atasema baada ya kuwa amekuja hivi, atasema hadha jazauhum, haya ndiyo malipo yao kwa ule upuzi waliokuwa wakiufanya, kuteta na majirani, kuwakata majirani. Kisha aseme msafara ule mnaouona, anaambia walioko huyu malaika, msafara ule mnaouona hauna stage ya kusimama, ile ukisimama fi nari jahannam, ni moja kwa moja mpaka katika moto wa jahannam. Ama thani, ama kundi la Waislamu tumesema kundi la mwanzo ni kina nani?
Wanaoishi na majirani vibaya.
Sasa jiangalie, waltandhuru nafsun, alafu angalieni nafsi zenu. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau jambo jema la aina yoyote, walau an talqa, hata kama ni kukutana na jirani yako au na ndugu yako, biwajhin taliq, alafu uso wako uwe na tabasamu. Una mazongo yako ndiyo, lakini ukakutana na Muislamu mwenzio ukawa na sura ya tabasamu, nayo ni sadaka. Jiulize, umetabasamu lini mara ya mwisho na jirani yako? Yule mpuzi bwana, bali tuna maongezi mabaya tunaongea. Yule mpuzi bwana, yule nikimpata ndani ya pepo yule, mimi natoka. Wama baada aljanna, siku ya kiyama ni ipi baada ya pepo? Baada ya pepo ni ina maana ukimpata jirani yako peponi, wewe watoka uingie motoni. Si tupo tunaongea hivi na tupo hapa hapa. Basi likuingie, lifanye kazi vizuri, litembee na mbavu, kama kuna hatari mbele ya Allah. Ama thani, ama kundi la pili, yuhsharuna min quburihim, watatolewa katika makaburi yao, ala surati alkhanazir, wakiwa na sura za nguruwe. Watakuja wana sura za nguruwe. Wana sura? Hamtaki. Wana sura? Atwende sasa. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, hapo atanadi mwenye kunadi aliopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi siku hii hakuna kuongea, kila mtu kimya kama mlango wa Kabete au mlango wa Shimo la Tewa. Mkiingia pale reception, kawaida aliyesoma yeyote ni mnafiki, ataangalia angalia ukuta, si ndivyo? Mnakubaliana nami eh? Unaangalia angalia mwenyewe, ukiangalia juu kidogo kumeandikwa kimya, unanyamaza kimya hata bila askari kuzungumza. Pale mlio ni wapingu tu, binadamu midomo yote ni hapa duniani. Sasa siku ya kiyama anaongea yule yule malaika tu. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, hapo atanadi mwenye kunadi aliopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ni yeye tu anayefaa kuongea. Fayaqulu, atasema haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba yatanahauna bisalawat, ni wale ambao kwamba walikifoji katika swala. Ahbabi, tupo? Ni wale ambao kwamba walikifoji, yani anaswali vile anavyotaka, si vile anavyotaka Allah. Dhuhuri habibi huenda mpaka asri, yeye amejaa fiqihi, hakuna imamu anomfika. Ishai habibi mpaka usiku wa manane habibi. Allah anasema inna salati kanat ala almu'minina kitaban, mbona hamtaki? Kitaban, waswali wakati makhsus, usiswali unavyotaka wewe, swali anavyotaka Allah.
Kwa sababu kuna hatari siku ya Kiyama. Watafufuliwa kundi la pili wanaofoji swala, wakija wana sura za nguruwe. Mwili tunakutambua hasa huyu ni fulani, lakini kichwa au sura ni ya nguruwe. Yaum alfaza, siku ya aibu, siku ya matatizo. Kisha yule malaika atasema fahadha jazauhum, hizi ndo jaza zao, wa masirihim ila nar, na msafara ule mnaouona unaelekea motoni. Liqaulihi ta'ala, kwa kuyathibitisha haya ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, lama qala, muda aliposema fawailun lilmusallin, ole wao wale. Usikomee hapo kama walevi, tupo eh? Wala usikomee hapo kama wavutaji wa bangi, tupo eh? Kwa sababu wavutaji wa bangi wamelisifu wenyewe bangi pia. Karibu nami, ebu moyo liwazike. Wavutaji wa bangi wanasema nini? Albanju walhashishu, banji na hashishi vyote ni kitu kimoja. Wahuma fi batni dawa, navyo hivi viwili katika tumbo ni dawa. Tena mtu atasimama katika hoja kabisa, lakini hakuna dispensary yoyote wala hospitali yoyote utapofika ukapata taarifa moja ugonjwa wako utapona. Ama iko mninasue mtoe makosa. Labda ushafika dispensary ukapata taarifa moja ya bangi, huu ugonjwa utapona. Ushapata? Hamna. Lakini isha kwamba ni dawa, ni dawa imani yetu tu. Fawailun. Na wanajoya tembo nao akasema ma qala Allahu fawailun lisharibin, kwamba eti Mungu hakusema bwana. Yani wamelewa hapo, wapigiana tano wenyewe wanasema Mungu hajasema bwana fawailun lisharibin, hajasema kwamba moto mkali utaingia wanaokunywa bwana. Sisi acha tujinywie mpaka tuanguke kwenye mitaro. Kuna adhabu mbele ya Allah. Wanaoswali wamezungumzwa kwa nini? Alladhina hum an salatihim, wale wanaoswali vile wanavyotaka wao na si vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anayatilia mkazo ndani ya Qur'an akisema ya kwamba inna salat, hakika ya swala, tanha anil fahshai. Ukijipata unaswali na bado munkar unafanya, unaswali lakini fahsha zote unafanya, wewe bado unapiga nini? Zoea hili neno kwa sababu mimi nalipenda. Utakuwa unafanya nini? Unapiga mazoezi, itakubidi uzoee tu. Tuambiane hivi, kwa sababu hili neno litakwenda mpaka litakuudhi. Siku moja utaamua kuswali kweli. Ukiinua mikono dua zako zinakuwa kabuli, umeamua kweli. Lakini hatuja amua. Hebu amua. Anasema mashikio yao wanakwenda wapi? Motoni. Ama thalith, ama kundi la tatu, yusharuna min quburihim, watatoka katika makaburi yao, wa butunihim mithlu aljibal, subhana, na mitumbo yao ni mikubwa mfano wa majabali. Ndani ya matumbo yale ni nge, nyoka wanauma sehemu zile wakiuma. Wewe unafikiria tumbo liwe na mara, lakini ni nge, scorpions wanauma tu, ujue ni adhaba, adhaba fauqal. Allah anathibitisha maneno ndani ya Qur'an akisema fadhuqu falan nazidakum, yani kama mpishi vile, hatujasimama vizuri ndani ya kiyama wala hujaingia katika motoni, lakini umepika, unataka kuhakikisha mlo wangu una chumvi. Allah anasema fadhuqu, onjeni. Haya yote unayapitia, lakini Allah amesema onjeni, falan nazidakum, hakuna chongeza kingine, hakuna surplus kwamba oya hatujashiba mwanangu, usikate tu kiasi, kasosa wewe mzee wa sosa wewe. Falan nazidakum illa, hakuna nyongeza isipokuwa ni adhaba juu ya adhaba. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, hapo atanadi mwenye kunadi aliopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala, aseme haulai alladhina, hao walokuja na mitumbo mikubwa hao. Kundi la ngapi Waislamu? Usijifanye mwenye kupuuza, nataka unifuate vizuri, ni Muadhi anajibiwa hapa, ili ujipate kwa katika sehemu gani utoke, tumrudie Mungu haki ya kumrudia. Mwenye kunadi anasema haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba yamnauna zaka, wanakataza zaka, wanazuia zaka. Kitu kimeletwa ni haki ya Waislamu, anazuia. Amepewa mpe fulani, anazuia.
Amefikia ni atoe, hatoi. Wewe mzee wa fursa wewe. Kuna kundi la tatu hapa. Tuko kimya. Yani zinasisimua paka nywele yani. Ukiangalia fulani nimemzimia. Kuna watu yani mikono yao ina scan. Amepewa hela yako akitia mkono mfukoni. Nyote ni mchukue elfu elfu hapo. Akitia mkono mfukoni, ule mkono wake unajua kuchagua 1500, anakutolea finje tuna hata angalii. Tabia mbaya. Tabia mbaya. Ewe mwenye kuzuia wewe. Kuna kili kundi ndugu yangu. Jisafishe sasa. Wakati unao jisafishe sasa. Anasema msafara ule hausimami, ile ukisimama ni motoni. Liqaulihi ta'ala, kwa kuthibitisha haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, lama qala, zama aliposema, walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, kuna watu ambao kwamba wanakusanya dhahabu na fedha na wanazuia kitu ambacho kwamba zimefikia wakati wa kwamba watoe thamani yake, hawatoi, wanazuia. We nenda ukatembee katika makabati ya wenzetu, kila kona utapata kuna dhahabu. Yani wana dhahabu mpaka wanazibandika kwenye meno. Anakuambia ana meno si yale aliopewa na Mungu, ana meno ya dhahabu yeye. Ama rabi, ama kundi la nne, yuhsharuna min quburihim, watatolewa ama watatoka katika makaburi yao. Yakhruju ama yajri min afwahihim dami, wanachuruzika katika pua zao damu. Yani ile wametoka lakini wanakatika damu katika pua zao. Sasa jamaa wanafufuliwa lakini wana nosebleed. Zinakatika, zinamwaika vizuri kabisa, zinamwaika kama mfereji. Si vile unavyofikiria kwamba eti alale chali mambo kwisha. Hapana, ni adhaba. Angalia, tunaambiwa adhaba ndogo kabisa katika uwanja wa Kiyama. Adhaba ile ndogo kabisa ni ya mtu kupewa kiatu. Unavaa kiatu alafu kinaambiwa okay, kiatu endelea. Kinaanza kupandisha moto kile kiatu, inatembea na mishipa ya damu mpaka unaonekana una wazimu. Ukiwaona siku ya Kiyama utafikiria wamelewa. Allah anazungumza hivyo ndani ya Qur'an. Wama hum bisukara, ukweli wa mambo watakuwa watu hawajalewa, illa adhabillahi shadid, isipokuwa kwa ukali wa adhaba ya siku hiyo. Wewe kitajwa unajisikia umetulia kabisa. Hapa tuambiane unavyokuangalia sura na mashavu yako, wewe basi wewe ni mtu wa peponi kabisa wewe. Lakini nyuma una kimada. Wewe una kimada. Bibi za watu kwako hawaponi. Lakini nkusafie pepo tu. Pale ulipo una pesa ya mtu umezuia. Unataka ukitoka mwenyewe uka withdraw, umekula betting. Yaani tusizungumze vitu kama hizi tukabadilika ndugu zangu. Tuzungumze hizo. Tuzungumze tu wanawake wa peponi wana macho ya vikombe, mikono ya mbiu, mashavu yao yana vitombo, hiyo tu. Huwa fanyi bidii, ushawasikia tu kwamba wana shingo zimechorwa kama writing hivi, ni wazuri figa zao mashallah, basi. Huipati hamasa ya kuwapata kama hawa. Kundi la nne watatoka katika makaburi yao wanachuruzika katika pua zao damu. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, hapo atanadi mwenye kunadi aliyopewa kibali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, naye atasema, haulai alladhina, hawa ni wale ambao kwamba kadhabu fi bay' washra, walikuwa wakitumia urongo katika kuuza, katika biashara, uza yao na nunua. Wallahi mali ya Dubai imeingia jana tu, wallahi mali hii ya Dubai imeingia jana. Habibi, angalia chapa, kwani ukiniambia hii imetoka Lakeview? Si mradi tunazitaka hizo gubadhi, si uniambie eti imetoka Lakeview. Kwanza tumetengeza hapa Bama, zimeshonewa hapa Bama. Ongea ukweli, ongea ukweli. Waswahili wanasema mkweli siku zote mbona mtaki. Mkweli ni mpenzi wa Mungu, na muongo si kwamba ni ex. Muongo ni adui ya Mungu hasa.
Muongo? Ukichukia neno hilo niache nalo mwenyewe. Lakini mkweli ni mpenzi wa, ndivyo yalivyo. Mkweli ni mpenzi wa Mungu. Hili ni kundi la nne. Wallahi mimi hupenda kudadavua sana. That's why sikufika mbali. Hupenda kuyavuta sana, sikufika mbali na muda hautaki. Kwa hiyo ukweli katika biashara ni kitu muhimu. Usiape kwa kukiuza kiapo kwa kutumia urongo. Umemtengezea mtu kitu, mwambie tu moja kwa moja ni kadha na kadha na kadha, wallahi, alafu utaona namna kunavyomiminika baraka katika kazi yako, katika ujuzi wako, namna unavyoingia baraka katika kile ulichokifanya, namna kinavyoingia baraka. Mradi tu unakumbuka kuna siku ya siku mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mie nitasimama, mie mwanabiashara niwe najikumbuka kwamba kuna kundi la nne watafufuliwa watu ambao kwamba wanadili na biashara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwa kuyatilia mkazo maneno haya, innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila. Kuna watu ambao kwamba wanakitumia kiapo kuapa wallahi kwa kitu chepesi. Sifa za mtu muongo, angalia sifa za mtu muongo alafu na mzinifu. Mmoja kati ya hizo sifa zao ni watu ambao kwamba wanapenda kuapa sana. Wallahi, yani hii kuapa hapa ina hatari sana, inakupeleka pabaya sana. Basi kama tutapata pia muda wa kuweza kuja kuimaliza kabisa, kwa sababu muda hautaki. Tumefika namba 4 na tumesema makundi ni mangapi? 12. Kwa hiyo tukiyatoa yale manne tumebakisha mangapi? Wallahi kuna umuhimu sana tuyasikie kama haya ili tujue mimi ninakwama wapi. Tumezungumza kwa jirani, wallahi la jirani linamchapa kila mmoja. Si ati nazungumza hivi ukanichukulia yule jamaa msafi sana, anatuambia nini? Labda pia nami mimi na jirani hatuwekani. Sasa tukizungumza kuhusiana na jirani kuna tatizo kubwa sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia, anasema hakuacha Jibrili kunishukia, kila akija, kila siku akija ataongea maneno yake, mwisho ananiambia nakuhusia Muhammad kutokamana na jirani. Bwana Mtume asema paka nikadhani mimi nikifa jirani atanirithi. Jirani kuna fungu atachukua kwangu. Lakini masala mimi na wewe, bibi ya jirani akiwa mwenye kuombaomba unafanyaje? Utampa leo, umpe kesho, kesho kutwa utataka mrejezo, si ndio? Mimi sichezewi bwana. Futafuta na madera tu hapa. Mimi nafyeka. Si tuko hivyo? Ndugu zangu, jirani ana hatari. Na moja kati ya makosa yale 23 ambayo kwamba yatakujengea ukuta usione pepo ni kutembea na bibi ya jirani. Wallahi Mungu atusamehe sana. Kwa sababu siku ya kiyama ni ngumu sana. Na sisi tunafanya mchezo. Allah anathibitisha katika majuma mawili yaliyopita alisema sisi siku zote naraunahu baida, sisi tunaiona mbali. Lakini Allah anazungumza anasema wanarau qariba. Sisi hapa narainahu baida, sisi tunaiona kiyama mbali ya bibi, acha tuswage raha tu acha tusage viatu tu bwana. Lakini Allah anatuambia kiko wapi? Karibu sana. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu makubwa na madogo, ya kale na mapya. Allahumma arna alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabawna saghara. Allahumma ihdina bihudaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa.